La, umeme umekatika.
Umeme umekatika.
Umeme umekatika, twende tutafute Daktari Ng'ombe.
Msiwe na wasiwasi nyinyi, eh? Mimi nitatengeneza hizi nyaya za umeme mara moja, sawa?
Tafadhali tengeneze haraka, hatuna jambo la kufanya bila umeme sisi.
GuLi, naona giza limetanda kila mahali. Twende wapi?
Tutazurura tu au kwa bahati nzuri tutapata vitu vya thamani.
Kuna mtu.
Hebu twende tukamwangalie. Mbweha, unafanya nini?
Hiki ni kitu gani?
Ni mshumaa, asante sana.
Yeah. Hebu tuchukue GuLi. Hatujui umeme utakatika lini.
Tukichukua mishumaa yote ya mti huu halafu tuiuze,
Tutapata hela nyingi sana wakati umeme utakapokatika.
Yeah. Njoo, njoo ununue mshumaa. Sarafu 3 za dhahabu kwa mshumaa mmoja.
Naomba mitatu.
Naomba hata miwili.
GuLi, wewe kweli ni mwokozi wa mwituni.
Kama JiMi amesema hivyo lazima iwe ni kweli. Ni kweli paka mwitu.
Je, natumai daktari atengeneza umeme haraka.
Hivi anaweza kumaliza lini hiyo kazi?
Sijui. Kesho tuende kumtembelea basi.
Nina kipaji kabisa, rahisi sana kuchuma pesa.
Afadhali umeme katika kila siku.
Mara baada ya ng'ombe kutengeneza umeme.
Oh, sisi hatuwezi kuuza mishumaa yetu.
Hapana. Daktari Ng'ombe. Daktari Ng'ombe. Inaonekana kama yeye, sivyo?
Ndiyo, mandhari hasemi.
Daktari Ng'ombe.
Wewe uwe mwangalifu, usiharibu baadaye.
Sawa, usiwe na wasiwasi.
Daktari, nyaya zimetengenezwa.
Ni paka mwitu. Kwa nini umekuja?
Shikari, kwa nini uko hapa?
Daktari Ng'ombe aliniomba msaada.
Niambie Daktari Ng'ombe, umeme unarudi lini?
Daktari Ng'ombe alisema baada ya siku 4 tusiwe na hofu. Basi turudi kwanza. Twendeni.
Umeondoka? Muigizaji wewe, hawakugundua hata kidogo.
Hata bila shaka. Hebu twende GuLi, nafikiria sisi hatutarudi tena.
Aha, mbona uko hapa?
Sawa, elezeni kwa nini mnamwigiza daktari? Mmemficha wapi?
Umesema nini? Usiseme uongo wewe.
Sitaki kusema. Nitawaambia watu wote.
Paka mkwe uko sawa? Nini kimetokea bwana?
Ni mimi niko sawa. GuLi na Shekali wamefanya hila, wanataka umeme ukatike siku zote.
Sasa tutafanya nini bwana? Nusura nyaya ziweze kutengenezwa vizuri tena. Umesikia?
Inatubidi kufanya maarifa ya kutoka.
Mimi ni mwimbaji bora kuliko wewe, kwani unakataa sasa? Mwongo sana wewe, unaimba vibaya sana. Wewe mbaya, unaimba vibaya kuliko hata mimi wewe.
Mwongo ni wewe.
Unafanya nini ndani? Njoo tucheze pamoja.
Msigombane, najua nani mwimbaji mbaya.
Ni mimi ndo mwimbaji mzuri mimi.
Anga ya samawati, nyasi za kijani, paka mwitu maridadi, jamii murembo. Ni wazi kwamba unaimba vizuri kuliko mimi, sivyo?
Unafanya nini kwani uko ndani? Njoo tuimbe pamoja.
Nimefungiwa. Hivi unaweza nisaidia kidogo?
Bwana na huyu nani? Lakini mimi nimekaa, nimesubiri muda wote huu hapa.
Jana mshomi mmoja aliuza kwa sarafu 3 za dhahabu. Mbona leo anauza 5? Mimi sielewi.
Kwa nini mnapandisha bei za ovyo?
Sisi tunaamua bei, kama hutaki nenda zako.
Ndiyo, usiponunua nenda mbali, usiwazuie watu wengine.
Nyinyi wajinga wawili, msiponunua leo basi kesho tutapandisha bei.
Pandisha tena, nyinyi mmepita kiasi.
La, hapana, hatuwezi kununua.
Umeme umerudi.
Umeme umerudi.
Haiwezekani. Mbona kuna vimulimuli vingi?
Hebu sisi turudi nyumbani GuLi. Kwa nini nyumbani kwetu hakuna vimulimuli?
Hakika ni paka mwitu yeye mkorofi.
Kwani si anayefungwa jamani?
Sema kama ni wewe uliharibu.
Kama ni mimi, utawezaje? Usipotuacha huru vimulimuli vitawaka kila siku.
Usipowafukuza vimulimuli hivyo sitakuachia uhuru.
Basi tukae nyumbani kwako.
Basi ninawachia huru kwanza.
Hatimaye umeweza kutengeneza eh?
Lakini bado kidogo.
Ni lazima tuwaonye hao wakorofi kabisa.
GuLi, umeme umerudi.
Waona paka mwitu alitudanganya.
Safari hii nawashukuru sana.
Bila shaka, ni lazima ufanye mazoezi ya kuimba kila mara. Tunaondoka, asante.
Kwaheri.
Paka mwitu wewe umevunja ahadi.
Napiga kelele, si nimewasindikiza vimulimuli wote.
Lakini umeme umerudi.
Niliahidi vizuri kuwasindikiza vimulimuli tu.
Ni hivyo.
Na labda ni hivyo.
Kwa nini ni kwako tu hakuna umeme?
GuLi, tuna mishumaa.